Wenyeji wa kaunti ya Nyamira wanaendelea kumiminika katika vituo vya kupata chanjo huku maeneo mengi yakishuhudia idadi kubwa ya wananchi wanaoitafuta chanjo hiyo, haswa wafanyikazi wa umma. Kamishna wa kaunti ya Nyamira Amos Mariba awali alisema kuwa hakutakuwa na huduma katika ofisi za serikali kwa wale ambao hawajapata chanjo. Crispin Otieno yuko Nyamira akizungumza na wakuu wa idara ya afya katika kaunti hiyo. Crispin, uwanja ni wako.
Na Mashirima, nipo katika hospitali kuu ya kaunti ya Nyamira ambapo kama unavyotizama nyuma yangu, shughuli ya kuwapa wenyeji chanjo inaendelea kwa sasa. Ni shughuli chungu nzima ambayo ilianza mwendo wa saa 2 asubuhi, na kama unavyotizama hapa wenyeji wanazidi kufurika eneo hili ili waweze kupata chanjo hiyo ya matumaini. Na itakumbuka kwamba kaunti hii ya Nyamira vile vile kumekuwa na agizo kutoka kwa kamishna wa kaunti hii Amos Mariba ambaye alisema kwamba hakuna yeyote ambaye atapata huduma za serikali iwapo hatakuwa amepata chanjo hii. Na kwa sasa ningependa tu kuhusisha mkurugenzi mkuu wa idara ya afya katika kaunti hii ya Nyamira, Daktari Silas Ayunga, aweze kutueleza mpaka sasa hali iko vipi kaunti ya Nyamira.
Asante, tume vaccinate watu 18,304. Hao kati ya hao wanawake ni 7,293 na wanaume ndio wengi ambao ni 10,998, na healthcare workers ni 1,315 na security ni 660 na 627 na walimu ni 8,000 5,807 na wale wanazidi miaka 58 ni 5,910. Second dose hii ya pili tumefikisha 7,704 na hao wanaume ndio wengi ambao ni 50, 63% na wanaume na wanawake ni 37%.
Alafu labda kuswali kidogo tu, hebu tuambie kuna zile dhana potovu kule mashinani kwa ambapo inazuia wengi kujitokeza kupata chanjo. Unasema vipi kuhusu masuala kama hayo?
Kwa masinani kila sub county tuko na center, kila sub county headquarters iko na chanjo hiyo, na tuko nayo Ekerenyo, tuko na Manga, tuko na Masaba, Keroka na Borabu.
Asante sana. Tungependa tena kuzungumza na mhudumu mmoja wa afya hapa atuelezee kumekuwa na shida hususan miongoni mwa wale ambao kina mama wajawazito kwamba wengi wanazidi kuambukizwa na janga hili la corona. Hebu tuzungumzia swala hilo.
Asante sana kwa nafasi. Kwa majina naitwa Irene Kerubo. Mimi ndio nasimamia chanjo katika kaunti ya Nyamira. Changamoto tumekuwa nayo kwa mama wajawazito sana sana ni venye wanakuja wakiuliza kama wanaweza pata hii chanjo. Mara ya kwanza tulipoanza hii chanjo, wanawake wajawazito hawakuwa wanaipata, but saa hii wanaweza pewa because tumepata wajawazito wanakufa zaidi kulingana na hii ugonjwa, na Ministry of Health walisema waendelee kupewa hii chanjo wanawake wajawazito.
Alafu labda wale ambao ni wafanyikazi wa hospitali ambao wanafanya na serikali, labda wangapi ambao wamepata chanjo hii?
Wahudumu wa afya wenye wamepata chanjo hii ni 1,315. Hao ndio wamepata hii chanjo. Wakati tulianza kuwachanja, tuko na target ya healthcare workers wenye ni 4,941, lakini wenye wamekuja ni 1,315. Hiyo ni kuonyesha hawajakuja wote, na tunaendelea kuambia wakuje wapate hii chanjo iwazuie na hii ugonjwa.
Asante sana na Mashirima, kwa sababu ya muda basi tutafikia hapo, kwani hii ndio taswira kamili katika kaunti hii ya Nyamira. Wengi bado wanazidi kumiminika katika kituo hiki ili waweze kupata chanjo ya matumaini. Ni swala ambalo tutazidi kuifuatilia kwa karibu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako studio, Mashirima.